Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi wanakuambia kwamba wana jambo lao kule, kwa hiyo hawaachi kabisa, kwa sababu wanasema kwamba safari hii msimu huu wanakwenda kutoa kombe hilo. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Bwana Haji Sunday Manara kuweza kuondoka wekundu wa Msimbazi, usifikirie kwamba bado limeisha au kwamba limepoa, bado mambo yanazidi kuchemka ndani kwa ndani. Sasa unafahamu kwamba Manara alivyoweza kuondoka wekundu wa Msimbazi kwa skendo kwamba alikuwa na hujumu klabu ya wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake vya kwenda kukutana na viongozi wa klabu ya Young African siku moja kabla ya mchezo wa kombe la FA kule mkoani Kigoma, ambapo wekundu wa Msimbazi walishinda kwa bao 1-0. Sasa Manara akaweza kutangaza kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, hapa nazungumzia klabu ya Young African na kupewa kuwa msemaji mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa pia unafahamu urafiki alionao Manara na msanii kutoka Tanzania, hapa nazungumzia Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Unafahamu kwamba wamekuwa na urafiki wa karibu sana, na hata uliweza kushuhudia Diamond Platnumz alikiri kwamba Manara ndio alisababisha mpaka yeye kuweza kulipenda soka la Tanzania pamoja na kuipenda wekundu wa Msimbazi. Sasa jana Manara alikuwa na exclusive interview pale Wasafi FM kupitia kipindi cha Malavidavi ambacho kinaongozwa na mwanadada Diva the Boss. Alikuwa pale akiweza kuzungumzia maisha yake pamoja na kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye mambo ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Manara aliulizwa na Diva kuhusiana na kuweza kumvuta Diamond kwenye upande wa klabu ya Young African kwa sababu aliweza kumvuta kuja wekundu wa Msimbazi na urafiki wao una ushawishi mkubwa. Basi vipi, kuna namna kama anaweza kumvuta klabu ya Young African? Na alichokijibu Manara alisema kwamba ni kweli ameongea naye na soon Manara ataweza kumvuta Diamond moja kwa moja kuelekea kwa mabingwa wa kihistoria kule Young African. Sasa leo hii kupitia ukurasa rasmi kabisa wa hapa nazungumzia Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha yale ambayo alikuwa akiyasema Haji Manara kuhusiana na yeye Diamond kuweza kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Sasa Diamond unafahamu kwamba sasa hivi yuko kule nchini Marekani akiendelea na tour yake. Kupitia Insta story yake Diamond amethibitisha kwa kusema kuwa Yanga alikuwa anaipenda toka kitambo, kabla Haji Manara hajaja kumshawishi kwenda Simba, alikuwa yeye anaipenda tu Yanga, japokuwa alikuwa haifuatilii, lakini alikuwa anaipenda kutoka ndani yake. Lakini alipopelekwa wekundu wa Msimbazi, sasa ameona hakuna haja ya kuendelea kubaki kule na Tangaza kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na anasema kwamba pindi atakapotua kutoka nchini Marekani basi atakwenda kuchukua kadi yake ya wanachama na kuwa rasmi kabisa yeye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Unafahamu pia Diamond aliweza kuzinguana na Mo Dewji na Mo akaweza kumunfollow Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu Diamond alikuwa akimsapoti Manara kwenye kile kipindi ambacho Manara alikuwa na mkwaruzano na Mo Dewji. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe unapokeaje haya maamuzi ya Diamond kuhamia upande wa Yanga?